Wanasema kwamba mtoto amezaliwa katika boti ya wahamiaji ambayo ilikuwa ikielekea katika visiwa vya Kanari kutoka Afrika. Mtoto wa kiume amezaliwa katika boti ya wahamiaji iliyojaa watu, anakwambia walikuwa wakisafiri kutoka Afrika hadi katika visiwa vya Kanari wiki hii. Boti hiyo imeonekana kwa mara ya kwanza tarehe 6 Januari karibu na kisiwa cha Lanzarote. Walinzi wa pwani walifika baada ya mtoto kuzaliwa, siku ambayo Spain ilisherehekea sherehe za Epiphany. Wanasema nahodha wa boti ya uokoaji Dominic Tupiro alisema kwamba walijua kuwa kulikuwa na mwanamke mjamzito, lakini walishtuka walipokutana na mtoto aliyezaliwa dakika chache tu zilizopita. Mama wa mtoto alikimbizwa hospitali kwa huduma za ziada za matibabu katika kisiwa cha Lanzarote. Hakuwa na matatizo mengine yoyote yaliyoripotiwa na mamlaka. Kamanda wa helikopta ameelezea kuwa kuzaliwa kwa mtoto ilikuwa ni zawadi bora zaidi ambayo walipokea siku hiyo. Safari ya kuvuka bahari kutoka Afrika hadi katika visiwa vya Kanari ni hatari sana. Na mwaka jana zaidi ya wahamiaji takriban 46,800 walifanya safari hiyo. Epifania ni sikukuu kuu maarufu ya Kikristo ambayo inasherekewa sana nchini Spain, ambapo watoto hupokea zawadi kutoka katika mfalme wa tatu.